Kiwango ya kumlinganisha na mchezaji gani? Na mchezaji wetu Shabalala.
Yule ni mwanariadha.
Shabalala hata East Africa amuna kama namba 3 kama ya Muna.
Performance ya Valentino Noma umeiona leo?
Sasa utalinganisha na nani? Valentino Noma Simba mchiwa mpeleke
Jina lenyewe ni Noma.
Kwa hiyo Noma ni Noma.
Valentino. Sasa nanga Valentino Noma, yani ile ni noma kweli kweli.
Au sio Valentino, anaitwa Valentine. Noma.
Valentine Day.
Valentine.
Yani
unatulia kidogo. Valentine.
Unajua Kiswahili yake Valentine Noma, yani kwamba siku ya wapendanao ni noma sana.
Na leo kamwaga sana upendo.
Upendo wa kutosha.
Valentine.
Ushawahi kumwona Patrice Evra?
Noma.
Patrice Evra kwenye prime yake Manchester United. Sio yule pale.
Sema ile timu
yule pale.
Ile cheza kijiti juzi. Kuna jamaa mmoja naye akawa kocha eti.
Akala na kadi. Sasa mbona aliyekuwa kocha kuna mwingine alilala. Influencer la uwanjani. Uwanjani makelele za washabiki.
Unalala kazini.
Makelele za washabiki.
Na hajasikia.
Makelele za kocha. Kocha muda wote anagomba. Anapiga machupa. Makelele za Aziz Ki pale benchi za muda wote na filimbi ya refa hajasikia amelala.
Na sio shida zake.
Unaweza lala kazini. Unaweza lala kazini.
Sema mstaafu
Tuliwaambia jamani, umri imeenda. Oh, umri imeenda. Hata kama atawasaidia ni katika machi nyepesi.
Age go.
Katika machi ambayo age go.
Mechi ilikuwa na makocha wengi sana.
Kwa sababu kila asubuhi kabla ya mazoezi lazima atolewe nje.
Aote jua.
Na Dennis Nkane kota.
Na Dennis ndo babu yake huyo.
Ndo anamtoa.
Tunaona pale kaka naye alikaa naye karibu.
Dennis alisimamishwa na nili kambini pale, ana heshima.
Dennis angetumia binadamu
alitumwa maji akasema nenda mwenyewe. Akashushiwa laana. Wewe mtoto Kwanza unisalimii tangu nimekuja hapa.
Dennis. Mimi kilichoniuma.
Kwa kuwa tunagombea namba unaona tunalingana. Wewe ni sana mwanangu wa pili.
Kilichoniuma Dennis alichokifanya, hakumbebea ugolo wake. Yaani hakumbebea ugolo wake mstaafu. Yaani itakuwa pale ambebea ugolo, shughuli ingekuwa nyepesi, mstaafu asingelala. Hii aibu ya kulala hii isingemkuta.
Usingizi. Hii hapa.
Isingemkuta.
La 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 la
Mstaafu
la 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 la. Kazi alifanya Simba Huko ni kulala.
wanambebea ugolo wake. Wanambebea ugolo wake mstaafu.
Fanya kazi kubwa baba, lala
usingizi baba lala.
Kwani mashabiki wa Simba bado mnachuki na Chama? Bado mnachuki na Chama?
Sisi tumchukie juu ya nini?
Tumezungumzia kilichotokea.
Kwani hapa amelala jalala?
Kupumzika.
Amelala jalala.
Pumzika baba yetu.
Amelala jalala.
Umefanya kazi kubwa kwa Simba.
Boli gani Master Ngala?
Wewe uone, angalia.
Boli gani Master Ngala?
Angalia.
Sio amelala.
Angalia mtu yani hapo kapumzika kalala.
Anawaza tasafu hapa.
Si usingizi.
Na mafao.
Si usingizi. Hii usingizi sasa
Nkane ndo kasababisha yote, angembebea ugolo wake asingelala huko. Angembebea ugolo wake asingelala.
Watu wawili sehemu moja.
Oh, unaona kaka jukuu hapa. Unaona kaka jukuu. Unaona? Huyu ndo amepewa mchunge. Ugolo ambebee na kubeli. Babu na huyu anamtoaga asubuhi kwa ote jua. Mstaafu anaota jua. Jua la saa 12 na vitamini B na C ndo anaota. Umeona amewekwa hapa amlinde hapa. Unaona Nkane? Lazima ende naye bumper to bumper. Uone walikuwa anaoga kwenye simu mbili pamoja. Mzee yule sometimes anaogelea na ameza vikombe. Kwa amewekwa ili amchunge. Yaani ni nani yake? Umeona? Umeona? Kwa hiyo hapa Nkane ndo alikosea. Atakuwa bebe ugolo. Kwisha. Shida yake ni ugolo mtu mstaafu yake ni ugolo.
Basi inatosha.
Tumsamehe.
Tumsamehe. Ila sio analala kama mchezaji.
Ai Simba kweli ya ubaya ubwela.
Nimeongea kwa sauti ya chini kwa sababu namheshimu sana.
Pengine kuna Yanga, kuna baadhi ya mashabiki wanasema pengine na wao inabidi watumie ubaya ubwela sasa.
Kwa hiyo
Kwa nini? Walitumia na wakafungwa.
Watafute jina lao.
Wamefungwa wakiwa wameloga. Usiseme Yanga, sema wachawi. Wamefunga wakiwa wamelogwa. Yaani sasa wameleta usanii kwenye jumba la sanaa. Wamewakuta wasanii wenyewe ni Azam. Na wanasemaga oh, hatufungwagi labda tufungwe na mahakama. Ukuta Azam ndo mahakama na hatujui. Ukuta Azam ndo mahakama na hatujui. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo
Mahakama ya wilaya ya Kinondoni.
Ndio umenielewa vizuri. Kwa hiyo kilichotokea.
Ndio kipimo chao wale jamaa.
Ipo siku tutakutana.
Umenielewa vizuri? Hawana wametumia na wamefungwa.
Ipo siku.
Umeona uwanja? Uwanja ni wa kwetu sisi. Ni vile tu manispaa ameshindwa kuweka sawa. Maneno atakuwa mengi. Huu ni uwanja wa Simba Sports. Wale walozi na wachawi uwanja wako kule. Walogano, wapigane, wauane.
Ndugu wangu nauli kwanza.
Kaka, bwana. Mwekundu bwana.
Maneno yataruka.
Mambo ya Simba.
Ni yako, endelea.
10,000.
Weka mfukoni.
Leo nimeokota 15,000.
Tushapata Magomeni.
Tumepata.
Safari yetu.
Baby Mary kwa
Yule pale.
Tumeziona na wameshindwa tu kuweka wazi ni za kwao wale jamaa. Yaani wale jamaa wana mbinu nyingi sana. Na ndio timu pekee ambayo imepigwa faini nyingi kwa ajili ya uchawi. Wamehama kwenye uchawi 10,000 yangu. Wamehama kwenye uchawi, wameingia kwenye sindano. Wanajipiga mabomba kama ile sindano, si sindano ya ng'ombe ile. Kapigwa binadamu. Mimi nakwambia.
Sasa kwani wametaja kwamba ni
Tumeshinda leo bila sindano. Ndo madhara ya kusajili wastaafu. Mnalazimisha watu, umri umeenda, age go, unamlazimisha mtu acheze kama Chasambi. Kuna mtu huko sasa hivi anafuga rasta, anajiita Dibra Fernando Mavambo huko. Sasa hivi anasuka kama Dibra Fernando Mavambo. Kaka, hii Simba Sports unaoiona tumekubaliana tunajenga timu. Mpaka hapo unapopaona tupo kwenye kujenga timu yetu. Yaani bado hatujaanza kufanya ubaya ubwela. Na hao vijana unaowaona ni under 20. Mzee pale ni Mzamiru Yassin peke yake. Kwa sababu kila kijiji lazima kiwe na mzee. Mzee ni Mzamiru Yassin peke yake. Huyo ndo mzee wetu ana miaka yake 25. Lakini kuanzia wale wote pale ni under 20. Hawalali uwanjani, watu wanautaka. Anayetoka ni ubaya, anaingia ni ubwela. Kazi wanayo. Kocha kijana anapiga suti muda wote, hapigani na waamuzi kocha wetu.
Kwa hiyo kama mpo kwenye kujenga timu msimu huu kwenye mbio za ubingwa vipi?
Unaulizia ubingwa sasa hivi? Sisi hatuna pressure, kila mtu ashinde mechi zake kaka. Shinda zako na mimi nishinde zangu. Kila mtu ashinde mechi zake. Sijui umenielewa vizuri. Sasa kwenye mechi yetu hiyo itakao kuja hiyo, waambieni wajidunge sana sindano. Zisiwe za hizi za kawaida, ziwe za ng'ombe. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo binafsi tunaelekea kwenye mapambano. Sisi tunaenda, sisi kaka tunatengeneza Simba yetu. Bado hatujaanza kuonyesha ubaya ubwela. Siku ukianza kuonekana hii nchi watu watakimbiana. Watu wataenda kusema kwa mama. Watu wataanza kusema Simba yote ni TFF.
Wataanza kusema,
Sisi unanielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Sisi ndio timu pekee. Sisi ndio mashabiki wa timu pekee. Timu yetu ikizingua tunalia na viongozi wetu, na TFF na bodi ya ligi wanajua kwamba Simba wakizingua wanalia na viongozi wao. Sio, umenielewa vizuri? Kayoko mbona simuoni?
Yupo ameondoka.
Kayoko yupo nchi? Yupo.
Pengine kwa kumalizia, neno ambalo unaambia mashabiki, na tumetazama kwamba leo Shomari Kapombe amerejea kikosi cha timu ya taifa pamoja na Aishi.
Of course Shomari Kapombe ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa hadhi na thamani kubwa sana. Yes, kuna vitu tu watu wanashindwa kuvielewa. Yule ndio fullback pekee ambaye mara nyingi anaondoka akiwa na assist nyingi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo amerejea na ni haki yake kurejea. Na leo ameonyesha kwa nini amerejea kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo binafsi sina mashaka naye. Yes, tunaenda kwenye mapumziko tukiwa tuna alama 25 eh? 25 eh? Tuko juu pale.
Tuko juu.
Kwa tunapigwa na kaupepo pale.
Upepo fulani hivyo yani amazing.
Kwa kila mtu ashinde mechi zake, au sio?
Kesho wanatukamatia yule chula, wanampiga chini.
Au sio?
Anadondosha alama mbili.
Au sio wanangu?
Sisi tunakaa zetu.
Kesho hiyo.
Magoli mengi.
Na mimi
Fanye screenshot
ya msimamo wa ligi. Sisi tunatishika basi. Sisi hatutishiki. Sisi tunamkimbiza mwizi kimya kimya. Usimshtue atashtuka. Kimya kimya. Yaani wao wajiona ni washindi. Afu mwanaume anakuja huko. Timu ya vijana, timu ya kocha kijana, timu ya mashabiki vijana. Sio kina mzee Magoma.
Shukrani sana.
Mmemaliza? Mko vizuri? Sema nawashukuru mmenifanya nimepata hela.
Achana na timu ya kujidunga FC.
Tugawane.
Wadungaji.
Wajidungaji FC.
Wadungaji.